Yes, of course, unaambiwa Yanga ya maokoto, vigogo hawataki aibu tena. Naam, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Leo hii ni tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu popote ulipo duniani. By the way, tumekuwa na likizo njema kwa kweli na tukiukaribisha tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Rich Media imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Niko na habari ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, nisikilize kwa umakini. Naitwa Presenter Rich. Sasa tuende kazi. Yanga ya mokoto, vigogo hawataki aibu. Yanga inateswa na mzimu wa miaka 25 tangu ilipocheza mara ya mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1998, na mabosi wa klabu hiyo wamekutana jijini Dar es Salaam ili kuweka mambo sawa, kwani wanajua wana dakika 180 tu za kukata mzizi wa fitina mbele ya El Merrikh ya Sudani. Timu hiyo itavaana na Wasudani hao wiki ijayo jijini Kigali, Rwanda, kisha kurudiana nao wiki moja baadaye, na iwapo itapata matokeo mazuri itatinga makundi, kitu ambacho mabosi wa Yanga wanakitaka, na ndiyo maana katika kikao chao walikubaliana kuongeza posho za bonus ili mambo yawe mepesi. Kikao hicho kilichofanyika juzi kilihusisha matajiri watupu wa Yanga wakiwemo vigogo wa klabu hiyo sambamba na kamati ya mashindano na kuibua hesabu nyingi kwa msimu huu, ikiwamo mechi hizo mbili za kimataifa, kwa kukubaliana kuongeza fedha kwa mastaa wa timu hiyo ili wapigane kufika mbali. Vigogo hao wa Yanga waliamua kuboresha maposho za ushindi kwa wachezaji ili kuwapa mzuka wa kupambana uwanjani kuhakikisha timu inagawa dozi na kuchanja mbuga, wakisaka rekodi zaidi ya ile ya msimu uliopita walipofika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kutetea mataji matatu. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo aliiambia Mwanaspoti tayari uongozi wao na kamati yake ipo tayari kuanza msimu na kupigania hesabu ya ushindi kwa klabu yao baada ya mikakati kamili kuwekwa na pande zote hizo. Gumbo alisema msimu huu uongozi wao umekusudia kufanya makubwa, wakitaka kufikia hatua ya kupoteza taji la Ngao ya Jamii ambako kimataifa na mashindano ya ndani kuna maboresho makubwa ya posho za mechi za ushindi yamefanyika. Ingawa Gumbo aligoma kuweka wazi viwango vyake akitaka kwanza kutangulia kutangazwa kwa wachezaji, lakini ametamka kwamba kwa viwango ambavyo wameviweka kwa mashindano ya ndani na nje, kuna uwezekano mkubwa mastaa wa Yanga wakaishi msimu mzima bila kugusa mishahara kwa matumizi ya kawaida. Na nukuu kilichozungumzia, nisikilize kwa makini popote ulipo duniani, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako, subscribe kwa wingi, share, like na comment hapo, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Ni kweli tumekutana. Kubwa ni kujipanga na msimu mpya. Kuna mengi ambayo tumezungumza, lakini kubwa ni yale ya afya ya timu yetu kufanya makubwa msimu huu ambao tumeuanza kwa kishindo, alisema Gumbo ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga, na kuongeza, tumeweka mikakati mingi ambayo hatuwezi kuiweka wazi kwa sasa kwa sababu za kiintelijensia ya klabu, lakini itoshe kusema kwamba kuna maboresho makubwa ya posho tumeyafanya ambayo yatawashangaza wachezaji na kupigania ushindi kila mchezo. Na nukuu kilichozungumziwa tena, hii Yanga haina mambo ya kuungaunga, ni kwambie tu wachezaji wetu msimu huu kazi yao ni moja tu, kushinda tena. Wakimpiga mtu nyingi ndio pesa zinatoka kwa haraka. Watakuwa na uwezo wa kuamua kuishi kwa kutegemea hizo posho tu bila kugusa mishahara yao. Sitaki kuweka wazi kwa vyombo vya habari kabla ya kuwatangazia wachezaji wenyewe. Tumetenga kutakuwa na siku maalum ya kwenda kuongea na wachezaji wetu, na kikao kitafanyika kabla ya timu kuondoka hapa kwenda Kigali, Rwanda, kwa mechi yetu ya kwanza dhidi ya Wasudani. Msimu uliopita wachezaji wa Yanga walikuwa wanavuna kiasi kisichopungua shilingi milioni 100 na kuendelea katika wakishinda mechi za kuanzia kafu hatua ya robo fainali ya kafu, huku pia kwa mechi za ndani posho hizo zilikuwa zinaanzia shilingi milioni 20 hadi milioni 300 kutegemea na ugumu wa mchezo wenyewe. Hivyo kwa kauli hiyo Gumbo kupitia kikao hicho cha vigogo, ni wazi mastaa wa Yanga watavuna maokoto fedha za kutosha iwapo watagawa dozi za maana dhidi ya wapinzani wao, iwe michuano ya kafu au ligi kuu bara. Gumbo ambaye ameongoza kamati hiyo kuchukua mataji 7 ndani ya misimu mitatu wakifika pia fainali ya shirikisho Afrika, waliongeza kuwa kikao hicho kilidhika na mwanzo mzuri wa kocha wao Miguel Gamondi na hata maboresho ya viwango vya wachezaji. Yanga imefunga 15 katika michezo mitatu, mechi tatu zilizopita. Sasa by the way, umepata mfumo mzima kwelikweli kwa kile ambacho binafsi wenyewe Dar es Salaam Young Africans wamekiamini na kuanzisha mashambulizi katika mwaka huu na kuonesha kwamba hii ni timu kubwa, hii timu ambayo ime take over binafsi, na kwa maboresho ambayo wameyafanya yamekuwa ni mwanzo mzuri kwelikweli. Kongole kwa Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho mmekifanya na mmefanya makubwa kwelikweli katika msimu huu, na nimesema kwamba niwape pongezi na kile ambacho mmekifanya akimithiliki kwelikweli. Naitwa Presenter Richi, mtazamo wako ni upi? Nacheka katika upande wa comment, pengine ni kipi ambacho nazungumza kwa mabosi wa Yanga walichokipanga katika mwaka huu 2023 2024. Naitwa Presenter Richi, subscribe kwa wingi.